Yes, bwana Zuchu leo hii ameweza kupata ugeni ambao umeweza kufika mpaka nyumbani kwake na si mwingine bali ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli, au wao wamekuwa wakipenda kusema kwamba hawa ni mume na mke, lakini naweza nikasema si vyema sana kwa sababu bado hawajaweza kukamilisha jambo bora na jambo zuri kabisa la wao kuweza kufunga ndoa. Kwa hivyo naweza nikasema tu kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameenda kumtembelea mpenzi wake leo hii, ikiwa ni siku mbili zimekwisha pita, au siku moja atoka Zuchu aweze kununua gari lake aina ya Range, na jana tuliweza kuona mwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava akiwa ameandika ujumbe mmoja mkubwa na mzito sana kwa Zuchu, huku akieleza ni namna gani ambavyo yupo proud na mrembo huyo kwa yale yote ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa ishu kubwa hapa ni kwamba yeye Simba alikuwa akizungumzia mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku leo hii naweza nikasema wakati bado mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unaendelea, watu wapo katikati ya mfungo, naona ameenda kumtembelea mpenzi wake huko nyumbani kwake. Sasa sijajua ni nini ambacho kilikuwa kikizungumzika zaidi, kwa sababu bado hawajaweka bayana ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea huko, na alikwenda kwa ajili ya kusalimia au kuna mambo mengine yapi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kwa upande wa mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa Diamond, wanachotakiwa kuweza kujua ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava leo hii aliweza kumtembelea Zuchu nyumbani kwake. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema hii combination ya ubondi walionayo Zuchu na Diamond, na kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni watu ambao hivi sasa wanafanya poa, lakini pia vile vile wanaendelea kuwajibu wale wote ambao walikuwa wakidai kwamba mahusiano yao huenda yangekuwa yapo katika hali mbaya kuliko ambavyo unafikiri. Wengi walidai kwamba haya mahusiano design fulani kama yapo ICU hivi yanapumulia mashine, lakini ukweli ni kwamba mambo bado ni mazuri, lakini pia vile vile wawili hawa bado wanayo adhma na ndoto ya wao kuendelea kuwa au kuja kuwa wanandoa hapo baadaye. Sasa watu wengi wanazungumza kwa namna moja, lakini kuna wengine wanaozungumza kwa chuki zao binafsi, lakini kubwa kuliko ni kwamba mambo yamezidi kuweza kuwekwa bayana na ukweli unazidi kuelezwa. Sasa hili jambo limezidi kuwafurahisha mashabiki wa Diamond na Zuchu, na wengi wanasema kwamba Simba, kwa nini usifanye tu mambo yakawa machache zaidi? Hebu tazama mtoto kama huyo. Ukitazama hapo pichani namna ambavyo Zuchu analeta maringo, utagundua kabisa kwamba hapo ni kwamba mtoto anaeleza tu namna ambavyo atakuwa amemmisi mwamba, kwa sababu katika kipindi hiki basi wao wamekuwa mbali sana, na hata Zuchu imekuwa ni mara chache sana kuweza kutembelea nyumbani kwa Diamond. Kwa hivyo kwa namna fulani Zuchu naweza nikasema madeko kama yote anaendelea kuonesha namna ambavyo anamkubali Simba, na Simba pia kiukweli anaendelea kuonesha mshikamano mkubwa sana. Mama Dangote amekwisha zungumza sana na amezungumza mpaka mimi na kile na kusema kwamba mama keshafanya kazi yake, na anasema kwamba ya palipobaki basi ni watoto wenyewe waamue. Lakini pia vile vile Mama Dangote amekuwa akiendelea kusimama mstari wa mbele kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo anasapoti kuweza kuona kijana wake anakamilisha jambo la yeye kuweza kuoa, lakini pia vile vile amekuwa akiwa mstari wa mbele. Hata Bi Khadija Kopa pia alizungumza kwa upande wake. Sasa ishu kubwa ni kwamba wao ni lini wataamua, lakini ukimuuliza Diamond Platnumz anakwambia soon. Sasa tutaendelea kusubiri mpaka lini? Mashabiki wanakwambia wanayo kiu kubwa ya kutaka kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa wawili hawa ili mambo yasiwe mengi zaidi. Kwa hivyo ishu kubwa ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava leo hii ameweza kumtembelea mpenzi wake, na hivyo baada ya Zuchu tu kuweza kununua ndinga, basi mwamba amekwenda kuweza kuona na kumpongeza zaidi. Kwa hivyo mashabiki wa Zuchu na Diamond, kama kuna mmoja alikuwa akiamini kwamba penzi hili limefika mwisho, basi trust me, mambo bado sana. Lakini huenda pia Simba akawa amefuata surprise ya chakula kizuri ambacho amekuwa kikiandaa Zuchu, na hivyo kwa kuwa muda wa kufuturu unaweza kuwa umekaribia, lakini Zuchu anakuambia siku zote mgeni akifika kwake basi hawezi kukosa chakula, kwa maana akapata miguu ya kuku na design fulani, vitu kama hivyo, kapilipili kwa umbali. Huenda Simba ameamua na yeye leo hii akapate, kwa sababu dada yake juzi alipata. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa mengi, wengi wanaingiza utani katika ishu hii, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema jambo hili ni zuri na linazidi Kuchagizwa na watu wengi kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz anatakiwa kuweza kumuoa Zuchu. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.